TV katika siku ya leo Simba Sports Club walikuwa hapa Mbagala Zakhem kwenye uzinduzi wa siku ya uzinduzi wa wiki ya siku ya Simba Day. Siku hii itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu pale Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na niko na Aggysimba pamoja na ISSA AZAM. Mimi sitauliza chochote, nitataka wao wenyewe wapige story za vitu tofauti kuanzia Simba Day imeanzishwa mpaka leo wanaenda kuadhimisha tarehe 8. Simba Day itakuwa ni Simba Day ya 14 tangu kuanzishwa kwake. Wao wenyewe ni mashabiki wa Simba, wanaelewa vitu vingi kuhusiana na klabu yao. Wapige story, wakumbushane matukio tofauti ambao wanayakumbuka, lakini na maswali ya hapa na pale pia yawepo. ISSA AZAM na Aggysimba, mimi niwachie kijiti na imani mtanipa kitu kizuri cha kuambiana kwamba Simba Day mwaka gani ilikuwa hiki, ilikuwa na cha tofauti.
Kwanza tunapenda kukushukuru sana kwa sababu jambo ni zito, ni jambo lekundu, jambo lenye furaha yake. Agi, kwanza hongera sana. Umezaliwa kipindi ambacho utakwenda kwenye shughuli za mashamsham na furaha ya Simba. Lakini nipende kujua mimi na kuwaambia Watanzania leo mmezindua nini?
Leo tumezindua siku ya kuelekea Simba Day, tunaita Simba Week. Kwa hiyo hii wiki nzima tutakuwa na jambo letu ya kuelekea tarehe 8. Kwa hiyo leo tumezindua Simba Week.
Kitu gani ambacho cha tofauti mnafanya Simba Day hii?
Kwanza Simba Wiki kama Simba Wiki ni siku ambazo wanasimba wanatakiwa wajitolee kwa jamii, wanatakiwa wafanye mambo kwa ajili ya jamii, wanatakiwa waende sehemu mbalimbali, watoe damu. Ni wakati wa kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa kweli nimeiona ni siku ambayo ni bora. Nimeona viongozi wangu, hii haijawahi kufanyika uzinduzi wa namna hii hata siku moja ya kuelekea Simba Day, hatujawahi kufanya kitu kama hiki. Tunatangaziwa tu Simba Wiki tuna nini, lakini leo tumekutana wanasimba wengi kwa pamoja, tumekuja kuambizana wanasimba, timu yetu inafanya nini, tunaelekea Simba Day tunatakiwa kufanya nini na Simba Day inatakiwa kuwa vipi. Kwa hiyo imekuwa ya tofauti sana, tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo Simba kila mwaka tunazidi kuimprove, kila mwaka tunazidi kuleta vitu ambavyo ni bora zaidi ambavyo havijawahi kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi ni ya tofauti kwa sababu kimetokea kitu kama hiki na imezinduliwa logo kabisa hapa ya Simba Day, tumeiona. Alikuwepo Zuchu hapa na CEO wetu amefanya kitu kizuri sana, kitu kikubwa kwa Simba na sisi tuna furaha sana.
Kwa hiyo wanataka kuambia wana Simba nini wafanye tarehe 8 mwezi wa 8?
Kikubwa ambacho mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba, kwanza viingilio vimeshatangazwa. Ni shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 viti vya orange, VIPC na VIPB ni shilingi 20,000, VIPA ni 30,000, Platinums wale wenzetu ambao kidogo wako vizuri wenyewe ni 200,000. Kutakuwa na vifurushi mbalimbali kutoka Simba, kutakuwa na usafiri wa bure ambao utawatoa hotelini kuwaleta uwanjani. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba wenzangu, hili jambo ni jambo kubwa, ni jambo la kwetu sote. Tujitokeze tarehe 8, tujitokeze kwa wingi, nunua tiketi yako. Tiketi zimeshaanza kuuzwa online, unapata tiketi yako, nunua tiketi yako, kaa na tiketi yako nyumbani, usisubirie usumbufu wa baadaye, kwa sababu baadaye kutakuwa na usumbufu, mwisho wa siku tutaanza kusema network zinasumbua na nini. Kwa hiyo sasa hivi nunua tiketi yako mapema, jiandae. Simba Day ni Jumatatu tarehe 8, ni siku ya mapumziko, ni 8/8, ni siku yetu wana Simba, ni siku ya wakulima, ni siku ya Watanzania wote. Kwa hiyo wana Simba wajiandae na tutafurahia na tutapata burudani za kutosha. Tutaona wachezaji wetu wapya waliosajiliwa msimu huu, na msimu huu tumefanya usajili ambao ni wakufuru, tumefanya usajili ambao hujawahi kutokea, usajili wa manufaa makubwa sana kwa klabu yetu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wana Simba waje kwa wingi, waje kwa Mkapa, sio Dar es Salaam peke yake, hii ni Tanzania na dunia nzima. Hii ni ya kwetu sote, ni ya wana Simba wote. Simba ni ya kwetu sisi sote wana Simba. Simba haina mtu, Simba ni ya kwetu. Kwa hiyo jambo la Simba ni jambo la Watanzania, ni jambo la wana Simba wote. Kwa hiyo mimi nawaalika waje kwa Mkapa tusherekee jambo letu.
Mbona kama Simba mnatamba sana, kwamba ukataa Simba manake umekataa maisha.
Kabisa kabisa mwanangu. Yaani Simba kwanza ni kila kitu. Simba ni kama chakula, Simba ni kama maji. Yaani kama hujaoga utakunywa, hujanywa hivi. Yaani Simba ni kila kitu, na ndio maana mambo mazuri yanaanzia kwa Simba na wenzetu sisi wengine wanafuata. Simba wanafanya mambo mazuri, majambo mazuri, majambo makubwa, na wengine wanafuata, kwa sababu Simba ndio kila kitu. Simba ni kama maji.
Na hii usajili wa nje ndani, mliwaza nini kusajili nje na ndani?
Kwanza niseme tu kitu kimoja, Simba imejipanga. Simba imepoteza ubingwa msimu ulioisha. Simba inajua wapi ambako tuliteleza. Ndio maana usajili uliofanyika Simba ni usajili wa kimkakati, usajili wa kuvunja benki, usajili ambako mchezaji unaenda kumsajili kwenye timu ambayo bado wanamuhitaji, bado wanamtaka. Sisi Simba tunaenda kumnyofoa pale. Ujue kwamba tumejipanga msimu huu sisi unaokuja tunataka turudishe makombe yote ambayo tumechukua mara 4 mfululizo na tuweze kufika hatua.
Kwa hiyo unaniambia Egi, kwa hiyo unaniambia Agi, watu ambao mmewasajili wote wana mawakala,
So mawakala sio wa mchezo mchezo, sio wa mchezo mchezo, ni watu ambao ni wasomi na wanaelewa nini maana kazi yao, ni mawakala, wakala wa kimataifa.
sio watu wa mtaani wa maskani. Mbona Simba mnatamba sana? Hii akili ya kufanya mambo kama haya ya logo, wasanii, kuwa na Simba Day kubwa, akili mnaitoa wapi?
Kwanza Simba ina watu ambao wanajielewa, ina wasomi, wasomi wamekaa pale, mambo hayo yanafanya kisomi. Wewe unaona mwanangu, yule jamaa nani, yule dogo alivyokuja kwetu, jamaa akakimbilia kule, dogo kamia kule, jamaa akakimbia kwa sababu mambo hayo hayafanyi kisomi.
Kwa hiyo unasema kuna mtu kule amekimbia?
Tukachomoka akakimbia mtu.
Usiniambie bana.
Aya.
Kwa za ndani hizo.
Hizo za ndani mwanangu nakupa.
Watu waweki wazi.
Jamaa akakimbia. Jamaa anasema bana mchezaji yule alicheza kule kwao akafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo jamaa anaitetea nchi yake.
Haiwezekani. Kwa hiyo kama anakubali kukaa naye maana kule naye asirudi.
Kule manake na yeye asirudi.
Mwili wake anatakiwa mwili uwe ni wa moto kule.
Yaani
Yaani akikaa na yule sehemu moja maana yeye kule sio.
acha na bwana yule. Bwana yule bwana hataki mchezo.
Kwa hiyo Wasauti wana akili bana.
Bwana yule amemkimbia. Wale bwana nasema jamaa kule aliiba hadi magari afu inakuwaje tena hapa leo inakuwaje?
Wewe uko naye tena. Hizi za ndani sana. Jamani wana Simba tunafurahi sana. Tupo na shabiki nguli Misi Agi. Misi Agi ndo tarehe zake za kuzaliwa, na Simba Day tunakwenda kufurahia na kupata utaratibu mpya. Tumesajili nani, kwa gharama gani, quality gani, wachezaji wanakujitambua na wachezaji ambao akili zao ni nzima 100%, sio wale wa mtaani mtaani bana.
Sio mtani bwana wewe.
Na kweli ni kwamba Agi unatamba sana. Nini ambacho kinakupa jeuri msimu huu?
Kwanza Isa, mimi na afya nzuri kabisa.
Naam.
Yaani nimekamilika.
Naam.
Afu ni binti, afu shabiki wa Simba, afu ni shabiki mwenye followers wengi kuliko mashabiki wote mtandaoni.
Naam. Naam. Hapo hapo. Jamani, mimi ndio nimesikia hapa karibu shabiki mwenye followers wengi Tanzania. Kubali ndio hivyo hivyo, utaki ndio hivyo hivyo. Shabiki mwenye followers wengi Tanzania. Ndugu yangu bana, nikupe kwanza hongera sana.
Kwanza nataka nikupe kitu kimoja.
Kupe hongera sana bana.
Hata upande wa pili kule hakuna hata mchezaji wao mmoja aliofikia followers wangu.
Za ndani hizo.
Za ndani nakupa.
Hizo za ndani hizo.
Wasio wakaniloga mwanangu.
Bwana jamani. Kama shabiki tu wa Simba anawazidi followers upande wa pili.
Wachezaji.
Na
Wakati mchezaji wa Simba ana followers milioni 1 na zaidi. Afu alikuwa Dubai juzi. Acha mwanangu. Mambo makubwa. Wale wakao mwanangu wameenda Pemba kula urojo. Juzi tumeona Taifa anapopiga mpira miguu inatetemeka.
Sasa kwa hiyo unawaambia kama mtu anapoteza kumbukumbu ya nchi yetu akaangalia jezi ya nani? Yaani kama unapoteza kumbukumbu labda.
Dalali alitumbukia mtaroni mwanangu kwenye maji pale. Alikuja hapa jana kuangalia eneo, yuko na mjukuu wake. Story nakupa hiyo sasa, wewe ukwepo hapa.
Za ndani hizo.
Kasema bana niko na mjukuu, mjukuu akaniambia babu bunduki. Baba kazama kwenye mtaro. Akasema bunduki iko wapi? Babu kajua bunduki.
Na
Akamwambia hiyo inakuja.
mimi nimepokea,
Akasema bana, kaangalia jezi fulani ya rangi fulani, kakuta bana.
mimi bana ni upande wa pili. Mimi bana ni upande wa pili, nimepokea msiba mkubwa sana baada ya jezi yetu mtu kuona nyumba yake ambayo iliyoingia maji na kuzimia mpaka kufa, mtaa wa Udoe pale. Kwa tuna msiba mkubwa sana.
Ai ai ai.
Nipe pole bana.
Pole sana mwanangu, pole sana. Maana zile jezi mwanangu da.
Nashukuru. Jezi zetu kali.
Sema nikwambie nini?
Kali.
Mwaka jana walitoa mafuvu. Si walitoa miskule yao ile ilikuwa mule. Kwa hiyo sasa hivi wameijengea majengo.
Aswana wa. Sasa
Kwa hiyo sasa hivi misukule ina majengo imewekwa ndani.
tunawashauri nini hao?
Misukule imewekwa ndani alafu na jamaa kapigwa miaka 2. Milioni 20.
Za ndani wamemkimbia.
Milioni 20 watoe wapi?
Wamemkimbia, wamesema mshahara wake ni mdogo sana, kwa hiyo kwa hiyo sasa hivi tunaongea za ndani yuko Tanga.
Wewe milioni 20 watoe.
Kaenda Tanga kwenye dua.
Mwanangu, dua yenyewe bora iwe ya Mwenyezi Mungu.
Zinamsaidiaje?
Dua bora iwe ya Mwenyezi Mungu.
Zinamsaidiaje?
Asi hatumsaidii chochote, yeye aendelee tu kutumikia adhabu yake. Na bado nasikia kuna za ndani kabisa miaka mingine mitatu inaongezwa.
Neno la mwisho kwa wana Simba kwenda Simba Day.
Wajitokeze kwa wingi, hicho nachotaka kusema. Kuna mambo mazuri na matamu yatakuwepo Simba Day. Watu wamejipanga, vitu viko vizuri, ratiba zimekaa fresh, wana Simba waje kwa wingi sana, tufurahie Simba yetu.
Kauli mbiu tunakwambia Zima TV tukutane uwanjani.
Kauli mbiu yetu inasema unstoppable.
Hatari.
Hatushikiki, hatuzuiliki. Hatari hiyo. Unstoppable. Umeiona hiyo?
Hatushikiki, hatuzuiliki.
Hatushikiki, hatuzuiliki msimu unaokuja.
Zima TV tukutane uwanjani.
Kabisa.